Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho rais wa Kenya Ruto alikifanya baada ya kutangazwa kwake Raila Oginga Odinga ameiaga dunia, na hiyo ilikuwa majuzi pale. Na baada ya Raila Odinga kuweza kuiaga dunia na kukawa kwamba Wakenya wanamon pale, inasemekana kwamba rais wa Kenya Ruto alienda mbele na kusign 8 bills ambazo ziko na great impact kwa normal citizen pale. Na hizi bill ni the National Land Commission Amendment Bill 2023, Land Amendment Bill 2024 and Wildlife Conservation and Management Amendment Bill 2023 and the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill 2024. Na pia akaweza kusema kwamba ameweza kusign National Police Service Commission Amendment Bill 2024, Air Passenger Service Charge Amendment Bill 2025, Virtual Asset Service Providers Bill 2025 and the Privatization Bill 2025. Na ni bills ambazo zimefanya wengi hasa wa Kenya kuweza kuongea about it. Na kuna mwanadada anayefahamika kama Elson ambaye ameenda mbele na kuchambua word by word about hizi bills ambazo rais wa Kenya Ruto aliweza kuzisign pale. Tafadhali sikiza na usisahau kusubscribe.
Aze, najua hii news haijawafikia na I know clearly kuna wasee wajui because news yenye nataka nipatiane hapa haijatangazwa kwa TV wala kwa redio. Hautaipata kwa TV wala kwa redio, bali utaipata hapa kwangu. So yesterday, before the president announced the pass or the demise of one and only Raila Amolo Odinga, yeah, before he announced, do you know kuna 8 bills zenye zilipitishwa? I know you don't know and you should know because hizi bills zinatuguza sisi wananchi wa kawaida. Yeah, zinatuhusu sisi. Number 1, wamepitisha bill. Bill number 1 yenye imepitishwa ni ya cyber law. Okay? Najua mjui cyber law ni nini. Cyber law ni hawa wadhi wa social media. Sawa sawa? TikTok, hizi social media, TikTok, Facebook, YouTube and so on, X. Okay? So, inasemekana kuwa the government has itakuwa na more power. Mazee gava itakuwa na power excess. Sawa sawa? To control. Itakuwa ina control na ina restrict content. Na ukifail, just in case ukifail, utume content ya udhii, content ya wana yenye inaguza gava ama yenye inaguza somebody, okay? Utakuwa unalipishwa fine, unapigwa fine ya 20M and this economy. Okay? Social media ndio tunategemea do. So hata huko tumefungiwa. Okay. Flight charges. So wase wenye wana travelingi na hewa, wase wa ndege, watu kaa sisi hapa. We tumezoea ma travel, oh, uko Nairobi unaona shortcut ni kandege hivi. Unaona shortcut ya kutravel na ndege mpaka coast. Sasa so tumeguzwa. Inasemekana kuwa ukisafiri internationally, Mombasa, Nairobi, Nairobi, Kisumu, Kisumu, yeah. So us wenye wanasafiri na ndege watakuwa na more charges. Utakuwa unalipishwa 600 bob on top of the charges zenye tumekuwa tukilipa. Why? Wanasema hizi charges zenye tutakuwa tunalipa zitakuwa zinaenda kwa hiyo 600 bob yenye utakuwa unalipa extra, inaenda kwa tourism fund na inaenda kwa weather services. Okay? Okay? Bills zenye nafaa msome mjue mazi. Nakuja hapa nawapatia bills za bure. Nini itawapea? Citizen itawapea. Hakuna social media itawapea. Privatization of state corporation.
So privatization, najua mjui ya privatization. Privatization ni farms, hizi ma farms kama Safaricom, those are called privatization. So hizo ukitaka kubuy shares, okay? Ukitaka kubuy shares, za Safaricom ama nini, zitakuwa
Which is again in honor of Raila Odinga.
hazitakuwa like, utakuwa like vile tulikuwa tunaenda unaenda unabuy tu nini alafu unapewa shares, no. Na kwa sababu ilikuwa inaendanga kwa government, government ina discuss about it, alafu unapewa feedback, okay? Unakuwa allowed kubuy the shares. So sahi hii itakuwa inaenda kwa parliament. Wamefanya it simple to them, not to me. Wamefanya it simple whereby itakuwa inaenda straight to the treasury. Treasury anapitisha, anaweka signature na stamp, unapewa wado 4K.
Here where we have the tasks that are
Najua hiyo haiwahusu, haiwaguzi wananchi wa kawaida, lakini watu wanataka kubuy shares, then you should consider that. National Land Committee, kila msee anataka kubuy land, kila msee anataka kuuza land. So mwananchi wa kawaida hapo umeguzwa. Na hiyo ni bill number what? Number 4. Okay? Bill number 5 yenye amepitisha, whereby before ubuy land itakuwa inakuwa gazetted.
ODM party, which
Itakuwa inakuwa gazetted. Ikishakuwa gazetted, unaenda unalipia. Sawa? Unalipia na ulipii hapa, unaenda cyber, unakuwa processed kwa registrar, alafu registrar anakupatia feedback. Akishakupatia feedback unalipia. Ulipi ati vile mlikuwa mnalipa cash ama nini? Hapana, nacheka tu mnamalizania huko. Hapana. Mnalipa hiyo pesa electronically. Okay? So unalipa electronically, hiyo pesa inaenda, then unapewa. Wanasema that au wanasema it will be easy for you to purchase land whereby utapata original title deed, okay, to them. So saa hii kubuy land, utaka kununua shamba, mazee anza kujipanga. Sawa sawa. It is not easy as you thought. Hakuna exchange hapa ati oh, hapana. Watu mnataka kubuy land, hiyo imewaguza. Najua kila mtu anatamani kubuy land.
Kasarani, where they shall have enough space and time to view the body.
So before you purchase, wacha nirudie hapo. Before you purchase any land, go to Digital Land Registrar to confirm. Money will be done electronically. Nasikia? Pesa itakuwa inafanyika electronically. Wildlife conservation. Okay? Hiyo haiwahusu, but lazima niseme. This goes to poachers. Poachers watakuwa wamesetiwa clear rule the way you will be. Utakuwa unalipia before you become a poacher, by the way, utakuwa unalipia. Alafu ukilipia hiyo pesa itakuwa inaenda kwa I think wildlife, alafu watakuwa wanakucompensate just in case umepata attack, umekuwa attacked by na simba, lion, hivyo vitu kama hizo. Simba na lion ni the same, lakini mtaelewa fisi, yeah, hizo. So poachers, yeah, mtakuwa fined, mtakuwa mnalipa fine every end month before you start poaching, okay? Alafu hiyo pesa just in case, just nimesema just in case watakiwe na hizo animals, simba, fisi, those wild animals, utakuwa una compensatiwa. My friend, Macu e bill ilipitishwa before announce Raila. Na my question is, walidiscusia wapi hii bill? Mbona hatukuambiwa? Na wamepitisha hii bill vile Raila amekufa, kwa sababu amejua all our minds and focus tumeweka kwa Raila. So please learn, tujifunze kufanya other things, tusiconcentrate tu mahali pamoja. So those people wenye mko hapa mnanifollow, maze, what do you think on the comment section? What do you think about hizo 8 bills zimepasiwa? We imekuguza wapi? Mimi imeniguza hapo kwa flight na kwa shamba, because
Questions whether this was not foreseen.
Nilikuwa nikiplan kununua shake. So imeslide hivyo. Anyway, just slide. Bado niko na maono. Okay. Mi information moja tu yenye naweza wawacha nayo, the last information yenye naweza wawacha nayo hapa ni kuwa everything is vanity. We were created by God only to serve him. The rest is our own doings. Hii mali yote tunaacha. Imagine Raila ameenda. Ameacha pesa kiwango gani kwa account? Yeah? Hivyo tu ndiye ameenda. Ameacha mashamba, ameacha ma buildings. Anaenda kuzikwa tu 4 by 6. Death has no respect for anybody. So hii mali yenye tunang'ang'ania tunaiacha hapa duniani.